Toa maoni yao juu ya hotuba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bungeni mjini Dodoma kuhusu adhabu za viboko mashuleni. Baadhi ya wabunge wamesema maisha ya ulezi wa watoto mashuleni yamebadilika kulingana na hali ya maisha ya sasa. Mbunge wa Hanang' Mhandisi Samuel Hhayuma amesema lazima walimu wasome alama za nyakati.
Ni kujaribu kutenga hasira binafsi au zile hisia binafsi na ile adhabu anayompa mtoto. Adhabu hiyo imepangwa mahususi kwamba unamjenga mtoto kwa sababu hii na hii na hii, lakini ukiwa na hasira zako sijui na mambo yako mengine ambayo umekwazana na mtu mwingine, yapishe kwanza, alafu ndio baadaye mtafute mtoto sasa umfundishe na kumkanya kidogo. So una hasira alafu hapo unataka kumwadhibu mtoto.
Huku mbunge wa jimbo la Nyasa Mhandisi Stella Manyanya akishauri serikali kuangalia upande wa pili ambao umeonekana kusahaulika.
Ambacho mimi naliona la kuliangalia, tusiangalie upande mmoja tu wa mtoto kupigwa, lakini turudi hata kwenye psychology ya mwalimu, namna anavyopiga. Unaona kabisa ule upigaji kama ile tuliyoiona ile, haiwi tu katika ile sura ya kumsaidia mwanafunzi ili abadilike tabia. Unaona kabisa kuna ukatili. Yaani yule mwalimu ambaye tunamchukua kama mzazi anakuwa na ile ukatili. Yaani anapiga mpaka mwenyewe anafurahi, mtoto anavyolia anavyoteseka, yeye ndo anapiga na wengine wanashangilia. Sasa kile kitu cha ukatili mimi kwangu nasema pia, mbali ya kuangalia tu kwamba viboko vitoke au visitoke, lakini hata hao walimu tuwasaidie pia. Yawezekana na wenyewe wanakuwa na matatizo ya kisaikolojia.
Lakini mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara yeye akaja na mtazamo tofauti wa kuzingatia misingi ya taaluma.
Kiboko ni adhabu ya juu kabisa. Maana yake inawezekana mwalimu tu kama mzazi, kama mlezi akachukua hatua hata kushauri mtoto, kuelekeza. Kwa kiboko ni hatua ya mwisho. Lakini tunafikiria sasa hivi kwa maana utandawazi na maendeleo yaliyopo teknolojia, ni vizuri kwenda kwenye adhabu mbadala.
Mapema wakichangia kamati ya kudumu ya maendeleo ya huduma za jamii, baadhi ya wabunge wamesema bado serikali inapaswa kuboresha zaidi mazingira bora ya utoaji wa elimu mashuleni.
Kukosekana kwa chakula shuleni ni sababu mojawapo ya utoro. Hivyo Bunge linashauri serikali kuzingatia swala la chakula katika shule zote na kufanya mapitio na usimamizi wa mwongozo wa lishe shuleni ili kuhakikisha kuna kuwepo na chakula, jambo linalofanya wanafunzi kuwa na utulivu katika mazingira ya shule.
Hamna kitu kibaya kama kufanya kazi wakati una stress. Asikudanganye mtu. Yaani wewe unatamani wanafunzi wako waelewe. Ukiingia darasani unakutana na wanafunzi 1000, unafundisha unajiona kabisa mimi hapa sijaeleweka. Inaumiza sana kama mwalimu mwenye wito.
Mwaka 2022 inaonyesha tumeendelea kupata matokeo mabaya hasa kwenye mitihani ya watoto wa sayansi. Tumeendelea kuwa na matokeo mabaya hasa kwenye shule zetu za serikali. Tumeendelea kuwa na matokeo mabaya ya sayansi, lakini tumeendelea kuwa na upungufu mkubwa wa walimu wa sayansi.
Atakapokuwa na mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, unavyoendelea kuongea naye unasogeza ukaribu wa yule mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni mwanzo wa kuwa karibu na watoto, na swala kubwa ni kuvunja ukimya kwa watoto.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali.